Mom.
Kelvin, unapaswa kukubaliana na hali. Mdogo wako kashazikwa kwa heshima zote. Kilichobaki tuiache serikali ifanye kazi yake.
Hiyo hiyo serikali itahitaji ripoti kutoka kwako. Yaani ina maana na wewe unataka nipate ripoti ya kifo cha mdogo wangu kutoka kwa watu baki.
Kelvin, niahidi utakuwa mtulivu. Chanzo cha kifo cha mdogo wako kinahusishwa na mambo ya jinai. Kwa tunapaswa kuwa wavumilivu. Kitendo chochote kinaweza kumfanya mtuhumiwa akatoroka.
Haya, kwa hiyo hapa mmekaa mtu na mkwewe au mtu na mwanaye?
Mwanangu, hebu njoo ukae hapa tuyazungumze kifamilia.
Kifamilia. Vipi kuhusu mwanangu? Atakuita nani wewe?
Vipi kama mtuhumiwa mimi namjua?
Mtuhumiwa unamjua kivipi? Kevin, mbona sikuelewi?
Uwe mpuuzi, najua uko humu na unasikia kila kinachoendelea. Kwa hiyo kama kweli wewe ni msaada, saidia kupatikana kwa haki ya Sabrina.
Kelvin bana, mimi sitaki mambo yako, naogopa mimi.
Oh, sawa, hamna shida. Hata hivyo pande zote we ni bibi.
Gladness, ina maana una mimba?
Tena wewe kaa kimya na unyamaze kabisa.
Yaani watu sijui wanatoa wapi ujasiri wa kuuana kikatili kiasi hicho.
Yaani afu bado mdogo.
Afu unajua binti mwenyewe ni mdogo wake na Kelvin kabisa. Huyo Kelvin mwenyewe sasa hataki kabisa kupokea ukweli.
Hebu ngoja kwanza. Kevin? Kevin gani? Na wewe ilikuwaje? Si mlishaachana ukamtolea na vitu nje?
Kwaona nikalisha hapa hadi saa ngapi?
Dada, nahisi pikipiki yangu imeishiwa mafuta, lakini si unaweza ukanisaidia hivi tukaisukuma hii pikipiki mpaka pale juu? Tukifika pale manake tutakuwa tumekaribia na sheli.
Hivi kaka uko sawa? Ina maana nimeamka, nikavaa, nikajilemba ili kumsukuma dereva ambaye kaingia kazi bila kuangalia na mafuta wana. Hii una kichaa wewe.
Kiukweli nimejaribu, nimeshindwa. Si kana kwamba ana hela. Ila ndo ananipa furaha. Kitu kingine ni mwanaume anaweza kuhatarisha maisha yake kwa ajili yangu.
Ama kweli naona upendo kwenye macho yako, na kama umeweza kumsifia kiasi hicho, basi kweli unampenda.
We nawe.
Kwa hiyo shogangu umefiwa.
Ndio. Kafanyaje? Sawa sawa, nitumie linki.
Halo?
Nini tena? Mama Gladness.
Wakati matukio ya kusikitisha na kutisha yakiendelea bila kuwa na majibu sahihi, macho na masikio ya wananchi hayaamini kwa kinachoendelea kwa mfanyabiashara mkubwa hapa nchini.
Aliyekuwa nakulea kashaondoka. Hakikisha sikuoni tena kwenye maisha yangu,
Kijana, najua una hasira sana. Kuna vitu vya msingi unatakiwa ufanye ili mali ziendelee kuwepo.
ila babangu atarudi. Hakikisha nikigeuka nisikukute.
Wapendwa wangu, nilipata changamoto kidogo, lakini nikaona naletea habari kwa njia ya live. Habari ya kuaminika inasema hivi: Mr. Kingo ambaye ni mfanyabiashara mkubwa hapa nchini kapata ajali ya gari leo asubuhi.
Mama, Haina haja ya wewe kutokwenda mazishi. Naomba tu wekeni tofauti zenu pembeni. Kumbuka sina mtu mwingine au mwanafamilia zaidi yako wewe. Sasa ni nani atakayenisaidia kumuzika baba yangu? Mi naomba tu mama, naomba tuandamane mpaka nyumbani tuende tukamuzike baba.
Yaani mwanangu, swala la kwenda msibani mimi hapana, siendi. Hivi unataka waseme mimi nimeenda kufata mali zake yule mzee pale? Miaka yote hiyo niko naye mbali, leo amefariki, mimi naonekana pale kweli? Hapana mwanangu, siendi. Halafu ujue yule baba alinitoa kwake. Yaani unataka kunikumbusha machungu sana. Wewe baba alinifukuza vibaya wewe. Alinifukuza mimi kwake kama mbwa. Afu leo eti amekufa mimi naenda. Hapana. Nisikudanganye mwanangu, siendi. Hivi mwanangu, umeshindwa kabisa kwenda kwenye msiba wa babao? Una nini lakini mwanangu?
Oh, kumbe nina baba. Hafu mbona sina taarifa? Sikia mama, anayepaswa kwenda kwenye msiba ni wewe, sio mimi. Sijui unanielewa?
Wewe hivi unajisikia kweli unachokiongea?
Na kusikia wewe tu ambaye unajifanya unaonyesha upendo kwa mtu aliyekufa, wakati alivyokuwa hai mlikuwa na uadui.
Haya, hebu niambie, kwa nini umemuua? Kwa sababu alichukua maisha yako, kisha akanitenganisha na ndoto ambazo ningepaswa kuishi sasa hivi. Yaani sijui kama unaelewa. Sijui kama unaelewa kuwa umeharibu kila kitu kwenye maisha yangu. Haya, ehe. Kilichokusibu nini mpaka ujionyeshe kwa Lisa? Kwani wewe furaha yako ni nini yani? Wewe upende watu wawe na amani? Hasa ni mtu gani wewe? Yaani wewe haujui tu ni kwa kiasi gani mama aliumia wakati roho yake inatoka. Unajua wale wapuuzi wameufanya ukoo wetu wenye thamani kuishi kwenye hali ya umaskini. Hivi unajua ni kwa nini Tariki alimuua Sabrina?
Haya mama mfiwa, mbona upo hapa wakati mmeo kafa? Ah, unaona aibu shoga yangu? Hiyo aibu mwenyewe naiona, na ndiyo maana sitakuja kukanyaga kaburini kwake mpaka siku naingia kwenye kaburi.
Ni kwa sababu wanalinda utajiri wao. Na huyo Lisa mwili wake ni mchafu. Kwa hiyo sasa pale ulikuwa unamsafisha, si ndio hivyo? Oya, nisikilize wewe. Usilipe kisasi kwa kupitia mgongo wa sura yangu. Yaani kama unataka kuwa free, jitokeze kwa watu, Ishi wewe kama wewe, usitumie sura yangu kama kinga. We vipi? Yaani sikiliza, naweza nikaondoka kwenye maisha yako na usinione kabisa. Yaani utatisha sana, maana nimechoka, nimechoshwa na kero zako. Wewe mtu gani unajifanya una msaada kwangu afu kisha watu wangu wanazidi kupotea tu? Sasa una msaada gani wewe? Siku macho yako yakifunguka utajua nilikuwa namaanisha nini kwenye maisha yako. Yaani sasa hayo macho ya kufumbuka ndio sina kabisa. Siwezi kumwelewa mtu ambaye anajifanya ni mimi kisha anadhuru watu. Haya, kama ulikuwa na ushahidi wa yote aliyoyafanya Mr. Kingo, kwa nini usingempeleka mahakamani? Au kwa nini usingemfanya akakiri makosa yake yeye mwenyewe? Hebu niambie, kati ya wewe na yeye utofauti wenu ni nini? Wote nyinyi si ni wauaji? Tena ukome kutumia sura yangu. Yaani mtu unajitokeza tu, unakuja tu kwenye maisha ya mtu, mimi kivuli, mimi sijui ni nini. Ukome kutumia sura yangu.
Vipi, mbona mizigo?
Asante kwa kila kitu.
Maisha mema? Kelvin, nikupendeje lakini nimekupa kila kitu. Na safari hii wewe ndio ulionikosea. Lakini leo hii unaniambia nikutakie maisha mema. Lakini leo hii unaniambia nikutakie maisha mema. Unaniacha na unaondoka?
Oya we, hebu nisikilize. Yaani sio wewe tu, hata wewe mshenzi mwenzio Brad bado naye pia sina hisia naye hivyo hivyo. Lakini asante kwa ofa zako. Kwa hiyo ulizani pesa zako zinaweza kununua moyo wa mtu? Halafu sio wewe tu, hata huyo mshenzi mwenzio bado anakupenda, ila hawezi kuwa na wewe kwa sababu mwili wako ni wa kila mwanaume mwenye pesa, kwa sababu mwili wako ni mchafu. Hivi umeshajiuliza kwamba mpaka unaingia kwenye ndoa utakuwa umelala na wanaume wangapi? Umeshajiuliza kwamba mpaka unaingia kwenye ndoa utakuwa na malazi kiasi gani? Kwa nafasi ya kazi ulionayo na matendo unayoyafanya, unaona ni sawa? Watu wanakupenda kwa sababu umeokoa afya zao. Haya, jiulize wewe, historia yako itakuwa chafu kiasi gani? Mwanamke mzuri, mrembo, lakini mambo ya kishenzi.
Kichwa maji.